Ni hekaheka za ujenzi, hii ikiwa ni hatua ya awali tu kukamilisha bomba la msingi ambayo ni sehemu ya 20% ya ujenzi huu ulioanzishwa na wakazi hao wa kijiji cha Ruhuru wilayani Kakonko.
Tulikuwa hatuna huduma yoyote ile humu kijijini mwetu. Tulikuwa tunafuata Nyakayenzi au Muhange au Muganza. Tukaona kwamba afadhali tujenge zahanati na sisi ya kwetu.
Jitihada ambazo zimeungwa mkono na katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa Humphrey Polepole ambaye yupo mkoani Kigoma kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuamua kushiriki shughuli mbalimbali za ujenzi, huku akiwahakikishia wakazi hawa kuwa serikali itakamilisha kazi hii.
Serikali ya CCM baada ya kuona mmepiga hatua kiwango hiki imeamua kuongeza milioni zaidi ya 100 kumaliza kituo hiki. Milioni 119 zitakamilisha hapa, tuanze kupata madawa na tiba, ushauri wote, afya zetu ziwe nzuri, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuchapa kazi. Kweli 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 Magufuli. Kweli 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 Magufuli.
Hatua hiyo pia imegusa hisia za mbunge wa viti maalum Zainab Katimba na kusisitiza vijana kuendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais Dr. John Magufuli.
Rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono kwa vitendo. Tusisikilize maneno ya watu wanaoongea ambayo hayatuletei sisi maendeleo. Sisi tunataka maendeleo, CCM inataka maendeleo, rais wetu anataka maendeleo, na ndio maana leo hii tupo hapa kwa ajili ya kazi.
Naye mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala pamoja na kaimu mkuu wa mkoa wa Kigoma Samson Hanga wamesema serikali itaendelea kushirikiana na wananchi kuharakisha maendeleo.
Kuna watu wengine walitaka kujipitisha hapo, nikamwambia wale watu ambao wanaweka breki, kanyaga mguu alafu watoke kule, alafu sisi tuendelee, na kweli tumeendelea. Ruhuru oye!
Hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kijiji lazima kiwe na zahanati na kila kata lazima iwe na kituo cha afya.
Katika hatua nyingine, Polepole ameungana wakazi wa kijiji cha Kanyomvi kata ya Kakonko kushiriki ufukiaji wa bomba la maji ikiwa ni hatua ya utekelezaji wa mpango wa serikali ya awamu ya 5 kuwapatia wananchi wake huduma ya maji safi na salama. Akiwa wilayani Kakonko, Polepole pia amekagua kaya mbalimbali zinazonufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini katika kijiji cha Kasanda na kusisitiza kuwa serikali itaendelea kuboresha utolewaji wa fedha hiyo ili kuongeza ufanisi kwa wanufaika. Egidius Audax, TBC, Kigoma.